Baadhi ya mashabiki wanasema aende.
Ndio maana nakwambia kwamba ukitaja kikosi cha Simba first 11 kwa mechi yoyote, hata kama ni Njombe Mji na Simba, ukimweka Mukwala juu, si ndio? Wanakupiga. Wanakupiga kwa sababu halikuwa haonyeshi hicho kitu. Mukwala sifa alizopata kwa msimu huu ni mbili tu. Alizozipata Mukwala mpaka tangu amesajiliwa michezo 20 mpaka sasa amecheza. Amepata sifa katika michezo miwili tu. Yaani tukitoa michezo 18 yote hajapata sifa. Maana yake amepata sifa kwenye mechi ya Simba na Mashujaa Kigoma.
Kigoma kule kwenye zile dakika za jioni.
Ndio sifa ya ile goli kwamba anapiga na wa.
Kwani hili si ndio lile striker refu kuliko goli?
Ndio huyo huyo.
Ndio ndiye Mukwala.
Ndio huyo huyo.
Na hili jicho la leo la Fadlu Davids ni kumwanzisha huyu Dese Mukwala. Ndio sehemu ya jicho lake kuona uhitaji wa mechi kwa mchezaji, au kulikuwa kuna injuries ambayo ilipelekea mpaka yeye acheze kwa sababu hakukuwa kuna namna?
Nafikiri ni rotation ambayo nimekuambia. Mimi niliona kikosi cha Simba kilichokuwa kinajiandaa na mechi hii. Dese Mukwala hakuwa kwenye media anaongea na waandishi wa habari. Kwa hiyo yeye alistart ile mechi. Na sio kwamba alistart tu, aliscore kwenye ile mechi. Alikuwa na kabwa na kina David Kamecha, Ducho kwa cheza center half. Huyu ambaye fullback wa kulia. Alikuwa anacheza center half kule Bunju Mo Arena. Maana kwa ni mpango mkakati wa Mwalimu Fadlu kumtumia katika mechi ya Coast. Kwa sababu huwezi kuriski first 11 yako uianzishe yote. Kwa sababu una mechi nyingine ngumu ya dabi ya Kariakoo. Kwa akafanya rotation kidogo, akamweka Steven Mukwala.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Ni kitu kidogo tu bana unachokifanya mazoezini na kitaka kwenye mechi ya Coast.
Okay.